Na mimi kama mtoka kama Migori for example, tunasema serikali hii ya county ambayo iko na mawaziri 10, haiwezekani kuwa waziri 7 kati ya wale 10 ni wale maretirees.
Kiswahili.
Okay. Kwanza mimi nataka kumpongeza rais kwa kuwa mjasiri na kuvunja cabinet yake. Hiyo ni kumaanisha kuwa amesikiza wito ya wananchi, amesikia malilio ya wananchi wote. Sisi tunataka tu kumwombea Mungu na ampatie hekima ya kuchagua baraza la mawaziri ambaye itakuwa inajumuisha Wakenya wote. Asije akaegemea pande moja ya nchi, asije akaegemea pande wa siasa, achague Wakenya wote, ndio kila sehemu ya nchi ione ni kama wako na mtu wao katika serikali hiyo. Lakini ya muhimu zaidi ni wale ambao watapata fursa wawe watu wake kwa wanaume ambao wako na ujuzi na uwezo na taalamu katika kila department ambayo watakuwa wamepewa. Na wakija pale, sisi kama wabunge tunatarajia hiyo listi iletwe bunge, tutaikagua, tuangalie hawa Wakenya ni Wakenya wote wako hapa, naye wakawa wako na ujuzi na mambo yao. Kama mtu amehusika na ufisadi, huyo tutamtoa pale, alafu tupitishe. Alafu sisi wote wa Kenya sasa tuungane, tujenge Kenya, kwa sababu nchi hii ni nchi yetu sisi sote. Ya pili, sisi tunasema kama yuko mtu ambaye ameshafanya kazi akahitimu miaka 60, na hii si kwa serikali ya juu peke yake, mpaka serikali za huku chini. Ikiwa umeshafanya mpaka umefika miaka 60, mpaka ukapata aheri yako, tafadhali wachia wengine pia nafasi, pia waende. Iko Wakenya wengi ambao wako na ujuzi, na hii si kwa serikali ya juu peke yake, hata serikali ya kaunti. Na mimi kama mtoka kama Migori for example, tunasema serikali hii ya kaunti ambayo iko na mawaziri 10, haiwezekani kuwa waziri 7 kati ya wale 10 ni wale maretirees, wale ambao wamefanya wakamaliza. Vijana lazima nao pia wapewe nafasi yao. Alafu kila mtu ambaye amechaguliwa, ikianzia na mimi kuendelea katika viti vyote, hasa lazima tujue mwananchi ndio mwenye nguvu. Usipofanya kazi utaenda nyumbani.
Mheshimiwa, kuna wito ambao umetolewa na vijana almaarufu Gen Z, wanasema kwamba serikali itakapobuniwa hii baraza la mawaziri ikibuniwa, lazima sasa rais azingatie wale ambao hawana ufisadi. Pia wanasema kwamba lazima awe mtu ambaye kwa kimombo tunasema professional katika ile idara amechaguliwa. Kama ni mtu wa wizara ya afya, lazima awe na tajriba katika mambo ya afya. Kama mbunge, orodha hiyo ikiletwa bungeni, mpate kwamba kuna yule ambaye hana profession hiyo ambayo amechaguliwa, itakuwaje kwenu wabunge? Manake Gen Z wanasema wakiona aina hiyo watatema. Nyinyi mwasemaje?
No, lakini Gen Z sisi tunakubaliana nao, lakini pia lazima tuwape mawaidha.
Naam.
Kiti ya waziri sio waziri, ni kiti ya, it's an administrative role. For example, ikiwa waziri wa afya, waziri wa afya hataenda kwa hospitali kudunga watu sindano. Yeye ni kuangalia kuwa wale madawa imenunuliwa kwa saa ifaayo, madaktari wamelipwa vile iko, vifaa vya hospitali viko pale. Kwa hivyo hiyo inataka management. So ile ujuzi sisi tutaangalia ni kuwa umekuwa ukifanya kazi gani, waweza endesha wizara. Sio lazima kwa vile kama tuseme waziri wa barabara, sio lazima awe engineer. Ni muhimu kama anajua ana ujuzi wa engineering ndiye ajue kwa sababu, lakini yeye hataenda kufanya pale design. Yeye ni kugawa rasilimali na kushughulikia mambo ya policy. Lakini permanent secretary ama ni wanasema ni waziri, katibu wa kudumu.
Waziri, katibu wa kudumu katika wizara.
Katibu wa kudumu ni vizuri awe na ujuzi katika hiyo sehemu ambayo amepewa. Yeah.
Nashukuru.
Asante.